Kwa majina kama Salim, nataka kuongea hivi. Abduction na kitu kingine nataka kuongelea ni hii. Yaani vitu zenye nataka kuongelea ni vitu tatu. Na hizi vitu nataka kuongea ni hivi. Nataka kuuliza serikali vizuri. Sasa hii mnafanya, mnasema ile wakati mnashika watu nyara. Sasa hii kuna magari zimetokelea tofauti. DCI wanatembea na magari tofauti.
Gani?
Unapata gari inakuja Subaru imefungwa, imetolewa nini? Subaru imetolewa number plate.
Uko na ushahidi?
Imeshatolewa number plate. Ngoja kwanza my friend, ngoja kaa
Iko kitu inakuanga inatolewa.
Ni ukweli, please, please, acha ongee.
hapa.
Ni kitu iko inakuanga.
Ngoja kwanza niongee yangu.
Ongea, ongea.
Media wachukue waende waweke nini yao. Sijaweka hapa simu yangu. Ndio niongee. Haya. Sasa niulize swali yangu ni moja. Enzi za Moi watu walikuwa wanatekwa nyara. Enzi za Kibaki watu wametekwa nyara. Enzi za Uhuru watu wametekwa nyara. Mpaka ukikuja huyu anaitwa hawa watu wote wakina, tuseme ni kwa ile enzi za Kenyatta watu wametekwa kama wakina Tom Mboya wametekwa nyara, wanauliwa kila. Sasa inakuwa kwa hii wakati ya nani ya Ruto, ati mtu kumweka tu ati kumweka cartoons, anakuja anashika mtoto wa mtu anaenda kumficha mahali. Kama DCI, mimi nataka kuambia maskari, hata kama wakapo wanasikia hii sauti, mimi nataka kuambia hivyo ukweli. Mimi si kama wewe unafungiwa kwa super drum kama mbwa asubuhi unaambiwa unafunguliwa, unaambiwa ende uchukue bunduki uende ushike mtu. Nataka kukuambia tu hivyo. Na kama umekosa kazi, ukiangalia mtu kama DCI, mtoto wake anamwaga mate kama zuzu. Hakuna kitu yenye mtoto wake anafikiria. Anamwaga mate kama zuzu kila siku.
Kama bulldog.
Then ukikuja mtu kama Ruto, nikiuliza swali moja tu President Ruto, wewe ukiwa shule hujaiandika mtu akiwa shetani. Then leo hii wewe unakuja kushika mtu, umeshika Naomi, ukashika Kibeti, mkale mwenzako.
Ted.
Sasa hii tujue ako wapi? Umeshika wa Kikuyu, umeweka pale. Umewaficha hujui tujue wako wapi. Then unakuja unapata mtu hapa anaongea ati unaomba Ruto msamaha. My friend, unaomba Ruto msamaha. Ruto ananga asante. Asante ya Ruto ni moja tu. Heri akushike, akuue, hiyo ndio asante yake.
Hana huruma.
Na Ruto ananga huruma.
Yes.
Ruto ananga huruma 100%. Nikirudi kwa hii kitu ya nani? Ya huyu mtu mwingine anaitwa Sudi. Ati juzi naona Sudi class 1, class 1 term 1, hata amegraduate ako na degree. Na ukiuliza Sudi akudefine ana kwa akuandikie jina degree ajui. Hiyo ni serikali ya Ruto. Class 1 drop out term 1. Hata ukimwambia balance question hawezi.
Hey, hey.
Hata ako na degree. Mimi nataka kuambia Sheria House. Nataka kuambia watu Sheria House, majudges wote wenye wako Sheria House, wacheni kupatiwa pesa.
Stop corruption.
Kuna mtu amesoma ako na degree na anahangaika. Lakini mtu ameenda amelipa pesa, mmechukua namba ya mtu fulani, mmemwekea mtu kama Sudi. Mwenye sahi hata mtu kwa yeye ni mbunge. Hata sahi kwa bunge Sudi hawezi akaongea.
Hey, hawa.
Amenyamaza kama Zuzu. Lakini ikifika huko nje anataka kutusi Babu Owino, anataka kutusi watu. Na kuna hapa watu wamesoma. Kuna hapa profesa ndio huyu. Anaongea hapa Kiingereza yake kila siku. Lakini unapata ng'ombe ya mtu ameenda Sheria House, amelipa pesa, amepatiwa degree, na ukimwambia tu semester yoyote, amelipia pesa, ajui semester ni nini.
Hey, hawa.
Alafu tuambie serikali gani? Yaani serikali ya Ruto ni kama serikali ile tunasema ni kama Kalongo unaweza cheza kwa plot na watoto.
Seven na Farao.
Nikimaliza hivyo, narudi sasa kwa hii, narudi sasa kwa ule rais wa nini? Wa Burkina Faso. Na tukombee na hii serikali yetu ya Kenya. Ruto ameleta kitu inaitwa affordable house. Affordable house unaambiwa wewe ulipe 5000 after 15 years. Na ukiangalia ule president ametengeneza affordable house na wananchi wake wote wameingia pale bila kulipa chochote. Na wamekaa. Ukienda Libya tulikuwa na Muammar Gaddafi. Muammar Gaddafi Amejenga kila kitu mpaka wale wenye walikuwa wanasoma university alikuwa anawalipia mpaka anawapatia mpaka pesa mpaka ile kazi ya serikali itapata iwapatie. Lakini sisi unapata ng'ombe fulani imekaa kwa magunia throughout. Ni kuomba tu, mkuomba tu hapo kahawa. Teni bob. Kama Ruto ni mzuri, angekuwa kama ule president. Ukiangalia ule president wa Burkina Faso, ingia kwa maofisi zote. Ama ingia kwa, tuseme ingia kwa maduka zote. Uone kama picha ya huyo mtu iko hapo. Lakini hapa Kenya usipoweka nini? Usipoweka picha ya Ruto, wewe unaenda ndani. Utashikwa. Then unasikia mtu anaomba Ruto msamaha. My friend, mimi siombi Ruto msamaha.
Eh, hawa.
Ruto baadaye kumuomba msamaha heri nikufe. Na heri Ruto, hata Ruto kabla hata mimi niombewe, Ruto ndiye anataka maombi sana. Kitu kingine, ukuje uangalie ule president analipwanga pesa ngapi huyo Burkina Faso? Anakula pesa ya jeshi. Juu amekataa pesa zote, mpaka ma CS wote alitoa nje. Anataka afanyie wananchi wa Burkina Faso kazi. Lakini hapa kwetu, hebu Ruto aende akope pesa, Raila aende aingie AU. Leo hii tukiongea, watu wanafikianga sisi ati mimi ni mtu, mimi si mtu wa TikTok. Leo amekutana na ule mwenye saa hii ni chairman wa AU, anaitwa Musa sijui nani. Amekutana na yeye wapi huko kwao? Wanaongea nini? Aibia Raila apite, Wajaluo wampigie kura. Wajaluo watakupigia kura kama hawajaweka kikombe kwa mdomo kama mimi. Lakini wale watu wenye wako na akili ndio watapiga kura juu ya Ruto. Nikirudi Mount Kenya, nimesikia nani? Nimesikia anaitwa nani? Gachagua. Deputy President, si former deputy president. Huyu Kindiki mwenye amewekwa pale, ukianza kusoma jina yake, usome Kindiki. Ukirudi hivi, hiyo jina inanga mwelekeo. Inabaki the same. Ameambia Ruto aende aombe msamaha. Ruto aweza akaomba msamaha. Juu Ruto akiomba msamaha, saa hii amepatiana pale Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe amekula KEMSA. Ndio vitu zenye watu hawawezi kaongelea hapa. So nyinyi watu wa Nyeri mnafurahia Mutahi Kagwe amepatiwa kazi ya agriculture. Mutahi Kagwe alipatiwa ya nini? Uhuru ndiye alimpatia ile ya KEMSA. Amekula hiyo pesa ilienda wapi? Saa hii ndiye amepatiwa agriculture. Ukuja Murkomen, mtu amewekwa CS wa transport, ametolewa CS wa transport, akakuja akawekwa sijui ya nini ya sports, ajue sports inaendelea aje, ametolewa pale, amekuja amepatiwa interior. Anaitwa professor. Mpaka saa hii Sudi anaitwa professor. Sasa hii swali yangu nataka nikuulize hivi jameni, kwa media. Nataka kuuliza Ruto. Si kwa ubaya, na si ati nakuchukia kwa ubaya. Nakuuliza swali moja. Huyu Murkomen kwana ako na nini yenye unambadilisha kutoka kwa kitu ukimpatisha kitu kingine? Murkomen hajui sports ni nini. Wakale wanakimbia mbio, si watu wa mpira.
Eh, hawa.
Umemtoa kwa sports, umemleta kwa tena kwa interior. Na Murkomen ukimwangalia vizuri na kipara yake ni ule mtu muuaji tu kama wewe tu president. Sipigi kitiktok, mimi naongea tu ukweli. Na ni kitu inaniumanga. Hakuna leo hii mimi nimechukuliwa nimekuwa kwa wadhifa fulani, tena nakuja napelekwa kwa wadhifa fulani. Na kuna watu wamesoma hapo wako na madegree. Tunapata mtu kama nani Murkomen anaenda anaforge degree huko, anaenda sheria house analipa degree, atakuwa anaitwa professor, doctor. Vile Ruto anaitwa doctor. Na kuna watu wanaitwa doctor wanaongea Kiingereza. Murkomen mwambie aongee Kiingereza, hawezi. Naambia Gachagua hivi. Waje kuambia Ruto akuja aombe msamaha. Ruto msamaha yake ameshapatiana Mutahi Kagwe. Na umepata watu huko, unapata watu huko Nyeri, ati watu wanakuja wanaanza kusherekea. Surely, hata kama nyinyi ni wajinga kiasi gani wa Kikuyu, hata kama sisi tunawatetea, lakini mko na ujinga, si uongo. Na ni kitu nimekuja kunotice kitu moja. Wakikuyu wanakujanga kubeba hizi kabila zingine ujinga.
Eh, hawa.
Wanabebanga kabila zingine ujinga. Wamepatiwa kitu, wamepumbazwa. 2027 mbele ya Mungu, nikiongea kwa hii media, Wakikuyu wanapigia Ruto kura direct. So wamepatia CS pale. Matiang'i alikataa. Akajibu Uhuru direct. Si ati sasa vile umepatiana watu wengine ati mimi niingie pale. Alimkataza direct.
Lakini kwa vile Uhuru amepatiwa kondoo, amepatiwa mbuzi, Wakikuyu wanapenda mbuzi, na mbuzi zake zikaibiwa, ndio kwa sababu unaona hizo vitu zote zinafanyika. Mimi sitaki kuongea hiyo, sitaki kuongea hivyo. Lakini kwa watu kushikwa Gen Z, watu wanashikwa. Nikimalizia, Ruto, we ni mwanaume, ulizaliwa, ulimwagiwa sperms kama sisi tunamwagana sperms.
Eh, hawa.
Hiyo ndio kitu nataka uunderline. Huku mwagiwa cold na mimi nikamwaga ile ya makamasi. Nataka kuambia hivi. Ambia maskari wakuje na gari inaitwa GK. Wakuje na GK. Si vitu za watu kujificha pale. Mpaka unapata kwa Uber. Ati mtu amekaa, ati unafikiria ni driver, kumbe ni CID amekaa pale. Ati sasa hili unaongea, kumbe unaona mtu anakuja, ako na kasimu, anafanya vitu zake. Hizi mauber bwana, niwaambie bwana, wacheni hao wadosi wapande hizi mauber. Utapanda upate huyo driver anaanza kuuliza maneno ya serikali inaendelea, wewe hujui unapelekwa wapi. Sasa hii Uber zinatumika na DCI. Hiyo ndio kitu nataka niambie, nipatie hii information. Sasa hii Uber inatumika na DCI. Uber itumiki na mtu wa kawaida. Sasa hii utanunua gari uweke Uber, mtu akudanganya waje nikuendeshe gari, kumbe ni DCI. Leo gari imekuwa pale Subaru imefungwa, imetolewa number plate, imewekwa kando, ndio ashike kila mtu. My friend Ruto, kuja unishike, mimi ni maiti kama wewe. Hiyo ndio kitu naweza kuambia tu kweli. Mimi ni maiti kama wewe. Na saa hii kama nimeongea, kama kuna mtu aka hapa ni ama anapatia nini information. Mimi asubuhi mimi huwa natoka nikimalizia, nitaenda pale post nisema ID yangu imepotea. Nikishasema imepotea, niona askari amenijua anasema nimekuona mahali ukiongea, nitamwambia hapana, kuna brother yangu nini tuko ma twins. Nitoke niende. Lakini kwa saa hii watu wakae mkijua, kama unakaa hapa Soweto, unakaa wapi? Ukichelewa chukua pikipiki. Kama umeshindwa na pikipiki, tembea mguu kuja, ama jifanye unafanya mazoezi kuja. Lakini Uber usitumie Uber. Uber sasa hii inatumika na DCI. Na DCI mwenye anatumia hiyo Uber, ukienda kwa nyumba yake ni mtu ako na shida tu kama wewe.
Eh, hawa.
Na saa hii mtu akikuja kwako na gari ina number plate, my friend, piga nduru, piga nduru. Wacha nao watu wenye wanakaa hapa bwana, wenye wanakaa hapa kwa magunia wataki kuongea ukweli. Wewe utahubiri injili, utahubiri injili, utamwagia media mate, lakini hakuna kitu utasaidia. Ukitoka hapo unakuja kuanza kuomba natupatie tena bob ninunue pale Kangumu. Ati maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu, unatetea serikali yenye kusaidia. Serikali kama ikusaidii. Bwana, tupige vitu zenye ziko machua. Tupige historia. Mali tulitoka. Ukikuja saa hii, mimi naomba Raila aende AU. Apite ama asipite, hatuta kiendaka Bondo direct. Juu ni mtu mwenye ako na laana kama mimi. Si uongo. Juu hata saa hii nikiuliza kwa media tu, nikiuliza nikirudia. Wewe umesimama kutoka 1997 mpaka saa hii hakuna kitu umeshaipata, lakini kwa serikali unaingilia nyuma kwa dirisha. Umeweka mideko lakini unategiwa. Wewe unaingia. Uongozi utapata siku gani? Alafu unaniitia mtu baba. Wewe unaita mtu baba na wewe uko na watoto wako. My friend, wacha niwaambie tu ukweli kwa media. Bwana, wacheni kuita mtu baba na nyinyi wenyewe mko na wazazi wenu, amune mtaka kupatiana heshima. Mimi kitu naomba Raila saa hii asimame AU. Kitu yenye nataka Raila asimame AU ndiye akuja deal na Ruto. Hii corruption yenye tunaona imalizwe yote. Hata Ruto mwenyewe anajua vizuri. Raila akipita AU kitakuwa kimemramba. Hiyo ndio kitu naomba tu Raila, si ati napingaka Raila. Saa hii vile tunaona watu wenye hawashiki network ni hii. Tumeimba most of the time kutoka ile wakati yenye Raila amesimama apite, lakini vile tunasema apite, akipita anaibiwa ama anauza kura. Sasa hii tunaomba maombi aanguke ndio apite hiyo kura. Si hata tunaimba ataanguke, tunataka apite. Tukisema aanguke, hatuombe ata asipite. Tunaomba, yani tunasema apite ndio aende akiendaga. Lakini wale wajinga wenye hawajui chochote chenye tunaongea, mimi kama mimi kwangu, mimi naomba Raila aende ndio adili na hii serikali. Na kama hata dili na hii serikali hapo, nikimalizia hii tu, mimi mngoje tu kidogo.
Tumesikia leo tunaambiwa ati kama usapoti serikali ya Ruto ati unatolewa kwa chama ya ODM. Haya, chama ya ODM si solution. Mimi kama Mluya tuko na chama yetu ya DAP ya Eugene Wamalwa na watu wengine. Nataka kuambia Raila Amolo Odinga, Babu Owino asikuwe kikwazo.
Hii 24 kuna wazee wawili walinipigia.
Kama yeye anaweza leta hii maneno ingine, ambia Babu Owino toka kwa chama yangu, unaleta kisirani.
Ya Mungu.
Hivyo tu nataka tuongee hivyo.
Sawa.
Mwambie tutoka kwa hii chama, usilete kisirani pale. Si ati kila mtu, ati wewe ukiingia kwa serikali, kila mtu asupport hiyo serikali yenye umeingia. 2017 umeingia kwa serikali, unataka tusupport Uhuru. Umeingia kwa hii ya Ruto, unataka tusupport serikali ya Ruto. Yaani Ruto tamlamba matako mpaka siku gani? Wewe saa hii ni mtu unasimama AU. Simama AU uanguke, tuweke kwa wheelbarrow yenye Ruto amekuweka uende Bondo direct. Juu pale Siaya hakuna maendeleo. Kama siku ingie kwa serikali ya Uhuru ndio utengenezewe barabara mpaka ya kwako kwa mlango yako, na umekaa kwa serikali. Sasa ungekuwa na barabara gani? Umekuwa hapa nini? Umekuwa hapa mbunge hapa Kibera. Nini umefanyia watu wa Kibera? Sikulala kwa magunia na makatoni. Na umekuwa mbunge. Umetoka pale, hakuna kitu umefanya. Sasa hivi wewe unakuingia kwa serikali na unalazimisha watu wengine. Bwana, wale watu wenye wanasema ati Raila ndio kusema. Raila si kusema. My friend, kama uko na nyota yako ya uongozi, simama kama iko na hiyo nyota yako. Lakini ukianza kufuata Raila ukisema ni baba, unaita baba, utapata laana vile yeye ako na laana. Raila hapa tukiwa hapa nini? Akiwa baba yake akiwa hapa Nyayo. Na meeting, mwenye alienda kuvuruga hiyo meeting ni nani? Ni Raila na maguni zake. Na baba yake akamwambia vizuri, hakuna siku utapata. Ndio kwa sababu unaona inamsumbua mpaka wa leo. Mpaka AU achunge sana. Hata huyo mwenye ako saa hii, huyo jamaa sikudanganyi. Huyo jamaa vile amekuja hapa Kenya, ameshaongea na ule wa nini wa Djibouti, amekuja kupapasa Ruto, but wanajua chenye wanafanya. So si kitu kingine tunataka kuona. Alafu mashemeji wangu niwaulize swali. Mtu anakuja anasema kwa miti, anakuja anasema kwa mjadala ati watu wake wako wapi? Watu wake nini? Wametoka nini? Sudan. Mmetoka Sudan. Mtu kama huyo sasa ameshawaangusha already. Atafanyia watu wa Sudan, hatafanyia nyinyi watu wa Kenya. So mimi naambia Ruto hivi, wewe shika watu weka ndani, ukose kuweka ndani, wewe si mtu wa kwanza, wewe si mtu wa kwanza kuwa president wa hii Kenya. Watu wengi wamekuwa nini? Wamekuwa president. So wewe na ujinga zako na familia yako, wewe endelea. Na ule mwenye anakusupport akirusha miguu juu, apanue miguu, aweke ndani, aweke nje, ni mjinga tu kama wewe. Asante.